Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui anazuia usizae. Adui ameinua vita kwamba isitokee. Mbaya zaidi Tanzania, mimi nashangaa nchi yangu ya ajabu kama nini. Ukigundua silaha au chochote kile, wanakutisha au wanakukamata na kufunga. Kipaji cha aina yoyote huwa kinatoka kwa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kipaji. China leo hii, Marekani leo hii uchumi wao, si Putin na Israeli, ni vipaji Mungu ameachilia. Lakini nchi yetu ukigundua kitu ndani wanakutisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nchi itaendelea au haitaendelea? Nchi ya China miaka 70, 60, 70 ilikuwa maskini. Tanzania uchumi wetu ulikuwa juu, lakini leo hii China iko juu, Tanzania hadi leo ombaomba. Nini? Kipaji. Fungua Wahubiri ili unielewe. Wahubiri 3:13. Nazungumzia kipaji, vita ambazo unapambana nazo. Adui hataki ujue una kipaji gani, karama gani. Hapo ndipo kwenye mafanikio yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri 3:13 neno la Mungu linasema, tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa, apate kula na kunywa
Ehe. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula.
na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupitia kipaji chako utakula na utakunywa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachofanya, anapambana wewe vita, kisizaliwe, kisizaliwe, kisizaliwe kitu kwenye maisha yako. Anakupiga, anapambana wewe, anazuia kisizaliwe hiki kitu, kisizaliwe. Na wewe umelegea, umekaa, sababu hujui kupigana vita. Unasema Mungu atatenda, Mungu atatenda. Lazima upigane vita hadi iko kitu kitokee kwenye maisha yako, maana kipaji ndipo utaweza kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa na vitu vingapi ndani yako? Umefanyia kazi? Yameinuka maneno juu yako. Kawauliza wanafunzi wanaosoma sayansi, wengi walikutana na maneno, vita ya maneno. Ghafla akasema mimi nagombea umisi, toka udaktari hadi umisi. Vita. Chunguza mwanao, hata mmoja ichunguze, ulikuwa na nini ndani? Iko ni kipaji, ni karama. Adui anachopambana ni kuinua maneno ya vita juu yako ili ukate tamaa, kisitokee kwenye maisha yako. Sasa muda wote umekaa, Mungu atatenda, Mungu anakuangalia. Mungu, muulize Daudi. Hivi kuna vita Daudi alikimbia? Msomaji wa Biblia, Daudi alikimbia vita? Daudi alikimbia vita? Mungu ndiye alimwezesha. Hakuna vita kukimbia vita, bali Mungu anatuwezesha kuishinda hiyo vita. Sasa wengi tunakimbia vita. Vita ikimbia, mama mzee amekwambia kama hutaki vita kufa tukulie ubakwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Si muona wale jamaa wale wazee kule Iringa, Njombe kule, Makete sijui kule. Makete na sikosei, Ludewa. Wamegundua wana vipaji, wamegundua umeme wenyewe. TANESCO wamewakandamiza. Tuna viongozi wa ajabu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na Tanzania kuna watu wana karama na vipaji vikubwa. Wazungu wanavyotumia, sisi tunaviua. Kila kitu msaada, kila kitu kuna kununua nje. Lakini tunao watu, ni Mungu ameachilia iko karama na kipaji juu ya nchi. Sababu huyo mtu akigundua gari au ndege ataajiri watu zaidi ya 100. Kwa hiyo adui anaangalia mbali kwamba huyu, hii jambo likitokea kwake atakuwa na watu wengi anawasaidia. Maana akimsaidia mimi, familia nyingine imesaidiwa. Kwa hiyo ni vita ambayo ni kubwa sana. Kama hujui kupigana vita, hakitazaliwa chochote kwenye ujio wa maisha yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. 5:19. Vita vya maongezeko.
Mhubiri 5:19 neno la Mungu linasema, tena kwa habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi.
Rudia tena, sikiza kwa makini hilo neno.
Tena kwa habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi,
Mali na ukwasi,
akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake,
Akamwezesha katika kula hizo.
na ukifurahia mali yake hiyo, ndiyo karama ya Mungu.
Ndiyo karama ya nini? Wakristo, ndiyo karama ya nini? Mwenzangu vipi? Tupe habari ya kipaji chako. Kipaji. Kipaji. Wakristo wengi wamekufa na vipaji vyao. Wakristo wengi wamekuwa maskini kwa sababu vipaji vimezuiliwa, hawataki kupambana. Maisha ni mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Mo vita alizokutana nazo niliona leo. Mo tajiri namba moja Tanzania. Kamuulize Mengi aliyefariki vita alizopambana nazo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maendeleo yanakuja hivi hivi, kuna mapambano. Lazima ujue namna ya kupigana vita. Adui ameinua vita juu yako. Kama ulize waliofanikiwa, kama ulize nini yule nani wa Nigeria yule? Nani? Dangote. Kama ulize mtu yoyote aliyefanikiwa, usione kwa ofa inapendeza tu hapo. Kama ulize alikopita huyo mtu. Wewe jamani, natamani gari kama hii, limekaa tu hii. Natamani gari kama hii, nyumba kama hii, amekaa tu. Kamuulize huyo anatembelea ama kaipataje? Bwana Yesu asifiwe. Nenda kakaa na Mwakasege alafu muulize huduma yako ulipita wapi? Akikueleza kama una imani, unaacha huduma siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Usione mimi nimesimama hapa, wewe uko kwa baba yako, shangazi yako, mimi nimekuja huku nimelala nje. Kuna mmoja anasema natamani niwe kama wewe. Nikamwambia wewe usitamani kama mimi, hujui nimepita wapi. Nimelala nje sana Dar es Salaam hii. Lakini sikukata tamaa, najua naenda wapi. Naimbaga nyimbo yangu tu. Usini. Ndio maana nyimbo naipenda sana kuimba hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu nimepita hiyo mwaka 2008 na 9, unalala nje, lakini bado kuna sehemu unakwenda. Unasema tunatamani kuomba. Kijana mmoja anasema natamani kuomba kama wewe. Mbona wewe hapumziki? Kama una gharama unaiweza, vita yake unaiweza. Usimuone mtu tu anafanya vitu au vitu vinatokea. Kuna gharama. Watu wamejikana, hawali, wanajifungia sehemu. Kuna vita. Wewe mwenzako kuna vita. Wewe mwenzako kuna vita. Mwambie tena kuna vita. Haviji hivi hivi. Kamuulize nani Erasto pale, ile gitaa. Pale kapigwa sinki, kasemwa sana, kagombana na watu. Nini? Akakata tamaa leo asingepiga nini gitaa la bezi hapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.